Tunataka ongea kidogo kama vile nishajieleza, tunataka ongea kidogo juu ya kiburi. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Kiburi. Hiyo ndiyo tutajifunza kwa hizi dakika chache kwa hii jioni, na Mungu atatubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma neno la Mungu bila kukawia. Mezali 16 mstari wa 18 na 19. Mezali sura 16 mstari wa 18 hadi 19, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kiburi hutangulia maangamizi, majivuno hutangulia maanguko. Afadhali kuwa mnyenyekevu na kuwa maskini kuliko kugawanya nyara na wenye kiburi. Amen. Haleluya. Unitege sikio sababu Mungu amenisaidia kufika hapa. Haleluya. Kuna vitu vitatu vinasaidia mhubiri kuendelea mbele. Ya kwanza, kuitikia amina yako. Ukikuwa naitikia amina, mhubiri anapanda ngazi za kuhubiri. Haleluya. Jambo la pili, presence yako ama uwepo wako. Yaani wengi wa watu nao inaongezea kama mhubiri kuongea. Hivi muko lazima ndaongea. Haleluya. Jambo la tatu, hata kama habikwake hapa, ukisikia unabarikiwa unaenda kutoa. Yaani pesa inasaidia mhubiri kuendelea mbele. Haleluya. Kama habikuwake hapa, sikuambia vifanye, na kama vinakuwaka uvifanye. Haleluya. Namshukuru mchungaji wa mahali pamoja na kamati yote anatumika nayo kunipa hii bahati, hii neema kusimama niongee kwa niaba ya Mungu. Inaonesha vile ameokoka. Haleluya. Na mie niko mchungaji, mtu akikupa madhabahu uongee dakika 10 anakupenda, ya pili anaokoka. Sasa kama mtu aokoke hawezi akakupa nafasi madhabahu uongee na haya kusikiaka na haya kuonaka, lakini Mungu wa connection anakuconnecte na yeye, anakupatia uongee. Lazima huyu mtu haiko wa kawaida, ni mtu wa roho, kwa sababu roho inajua roho ingine, na shetani anajua shetani mwingine, na mchawi anajua mchawi mwingine. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Ndio maana namshukuru. Sawa, ni mtu ameokoka, ni mtu anajaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nitakuwa rudia hapa, tunacheza kisirimba pamoja. Haleluya. Naipenda sana, niko na nyimbo ine za kisirimba mwangu, nazipigaka sana. Ina mwe nasema mana yanje twara kubonye, yengine nasema nitasimama kwenye munara. Nikiingiza ile nanja ongea kwa lugha tu. Haleluya. Sasa hivi nimefika mahali kisirimba banaipiga, banaitengeneza, lazima nirudie hapa na kuya kucheza pamoja. Haleluya. Leo nimejizuiza juu niko kama mgeni kidogo, lakini ndarudia, lazima ndatosha koti, tunacheza pamoja na utukufu na mrudilia Mungu. Haleluya. Jambo la pili, hii ni souvenir. Ujikaze uko na kamata picha kwa nisukumia na mie kusimu yangu. Amina.
Si ni vile? Kama uko lazima ya kitu na kiko, unasema usibakie na Mungu atakubariki. Haleluya. Acha niongee kuhusu kiburi. Kiburi maana yake nini? Kama kutakuwa mtu hasikie Kiswahili taomba mtasikia. Asante. Kiburi ni kujiwazia kuwa juu ya kila mtu. Ni kujiwazia kuwa juu ya kila kitu. Kiburi ni kujiwazia kujua yote. Mtu wa kiburi anawazaka kama anajua yote. Mtu wa kiburi hapendake kusifia wengine, hata kama wanafanya vizuri. Mtu wa kiburi anasema hakuna vile wanafanya. Kiburi, mtu wa kiburi hata uvale mzuri pastor, mtu wa kiburi anakuambia haukuvala mzuri. Donc mtu wa kiburi anajua kama yeye njo anajua kuvala, yeye njo anajua yote, yeye njo anaweza yote, yeye njo iko zaidi ya kila mtu. Sasa sikia nikwambie, kiburi ni kaburi. Biblia inasema mumezali, kiburi kinatangulia maanguko. Mtu akiinuka kama kiburi juu ya kujua imba, anaweza kuwa na kiburi, anasema sitaingia kuimba tena, nione batafanya nini. Hii ni kazi ya Mungu. Biblia inasema kama hutamsifu ataamuru na mawe, yeye pekee atamsifu. Hatuna sababu ya kiburi. Kama utaimbia Mungu, Mungu ataamuru na ile avoka itamsifu. Ataamuru na hii kiti kitamsifu. Mtu wa kiburi anajua kenjo anajua imba, ye peke njo anajua hubiri, ye peke njo anajua kusifu Mungu. Mtu wa kiburi hawezake endelea, lakini anashukaka chini. Kiburi kinavunja ndoa. Kiburi kinavunja fiancai ama buchumba. Mama munyumba kishindwa kunyenyekea, bunyumba inavunjika. Munyumba muko kiongozi moja ni bwana, ule njo shefu. Haleluya. Kama mama hatajua fasi yake, mwisho bunyumba butaisha. Mwanaume hapendake kelele. Ukiletea mwanaume fujo atakukimbia, anakuacha. Mungu ni kama mwanaume ni sawasawa na Mungu. Ni watu wenye hawapendake kelele. Kelele moja Mungu anapenda ni ya kumsifu, na mwanaume kelele anapenda ni ya kumtii. Haleluya. Kama haujue kutii nyumba yako, nyumba itabomoka. Kiburi. Kiburi kilimshusha Vashti. Mfalme Asuero anamwambia, alishaita wenzake marafiki, anatuma baende ita mke wake. Mwanamke anasema, mwende mumwambie kama na mie niko na wenzetu, tuko tunajienjoy, tunacheza, tunafurahi, abakie na vyake. Andiko limesema mfalme Asuero akasirika. Wanaume wa baraza na wazee wakamwambia, huyu mama na kudharau katikati yetu, shi na wenjo wa kwanza kwetu sie wamama batatuambia tuanze songa bugali na tutandike kitanda, hatutakuwa na la kusema. Afadhali mfalme ondoa yeye ukakamate mke mwingine. Kiburi kikamuondosha kwenye umalikia. Kiburi ni mubaya. Haleluya. Kiburi ni mubaya. Haijalishi kama una cheo fulani, una elimu fulani, uwe na pesa, usiwe na pesa, ondoa kiburi ndani mwako. Kiburi kitakuangamiza. Haleluya. Kiburi kinamsaidia mtu ainuke juu ya mchungaji, Hata kama we ni mwombaji, hata kama unatabiri mambo ya kweli, usiinuke ndani kiburi. Salimia jirani, mwambie ondoa kiburi. Haleluya, haleluya. Kiburi haitakusaidia. Kiburi ni kaburi. Bengi wameshindwa kuendelea sababu ya kiburi. Umeshindwa kufunga ndoa. Binti anaweza pata mchumba, kwa sababu ya kiburi anashindwa kuolewa. Sababu ya nini? Garson anakuya kukuchumbia, unamwangalia, unamshusha, unamupandisha, unamwambia hauko wa nivo yangu. Nini nakuletea kiburi? Kiana anaenda oa mwingine na japo ilikuwa baraka yako. Kiburi kinasababisha mtu asione baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukajifunza maandiko matakatifu, waliokuwa na kiburi walikufa, walioinuliwa na Mungu walipoinukia Mungu, Mungu akawashusha. Haleluya. Tunahitaji tunyenyekee. Kiburi kinaweza sababisha unaingia mkanisa, sasa tunaanza sifu Mungu, wewe unasimama tu, unaanza atu ya kuwa kukatoliki unatapokea Eukaristia. Hapana. Haleluya. Unaweza fikiria kwamba ni hekima, kumbe ni pepo ya hekima ndio na kuikala ndani. Haleluya. Kama ni kumsifu, lazima tumsifu Mungu. Hakuna ya kiburi hapa. Mwenye anatupa pumuzi ni Mungu, anakupatia pumuzi, ni Mungu anakupatia kuishi, ni Mungu anakupatia kutembea. Tuna sababu ya kumsifu Mungu, alama ya kunyenyekea. Haleluya. Kiburi hakitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kiburi hakitafanya nini? Hakitatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Vashti anafukuzwa. Esther anakamata nafasi ya Vashti. Kiburi kinaweza kutosha kwenye huko, kinakupeleka kwenye utenda kufa. Haleluya. Mtu wa kiburi hapokeake shauri. Ukimshauria anakuambia njoo nini, si vile vyote mimi navijua. Asena natani shauria. Ni shida. Haleluya. Mtu wa kiburi anajiwazia ya kama najua yote. Kwa hii dunia hakuna mtu anajua yote. Ajuaye yote ni Mungu. Kila mtu iko lazima ya mwingine. Niko lazima yako na wako lazima yangu. Mie njo baraka yako, wewe njo baraka yangu. Lazima tupendane, lazima tuishi pamoja, lazima tufurahiane. Chapia Yesu makofi mazuri na Mungu akubariki. Haleluya. Vyenye hauna niko navyo, vyenye sina na wewe uko navyo. Inahitaji sasa tunyenyekee, tupendane, tukutanane, tufurahiane. Vyenye sina unanipatia, vyenye hauna ule anakupatia, vyenye ule hana mwingine anampatia, kwa sababu hakuna kiburi. Shia wote tunatulia na Mungu anainua mtu kwa sababu umetulia. Natabiri juu yako leo, Mungu akuinue hapa unavyonyenyekea juu ya Mungu. Mungu akuinue, Mungu akusimamishe imara. Haleluya, haleluya. Mungu akitaka kukubariki anatumikisha mtu. Haleluya. Nasema hivi, Mungu akitaka kubariki mtu anatumia mtu mwingine. Mungu akitaka kukupeleka mbele anatumikisha mtu mwingine akupeleke mbele. Ngoja niwape mfano. Mnafikiri ningefika kwa hii madhabahu? Haleluya. Miaka yote niko hapa Goma depuis 2000. Niko na miaka 24 mwa hii Goma. Bwana asifiwe. Lakini leo nimekanyanga kwa hii madhabahu sababu kuna mtu mwenye nilikutana naye Wakati nimekutana naye akawa baraka kwangu na mimi nimekuwa baraka kwake, na leo nimesimama hapa. Chapia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo, singefika kwa hii madhabahu kama hawakukua. Haleluya. Na acha nikwambie, tangu leo hii ni madhabahu yetu. Bwana asifiwe. Hakuna tena vya kusema bwana, hii haiko kanisa yako, ni kanisa yangu. Kwa sababu mwenyeji ni wangu, mwenyeji ni rafiki yangu. Lazima nifike hapa naye afike kwangu. Tunaenda vile na Mungu anatukuka. Hakuna tena mpaka, kwa sababu sina kiburi na yeye hana kiburi. Haleluya. Na kesho utaniona munjio, utanisalimia jambo mtumishi wa Mungu. Lakini zingine siku ulikuwa unaniona hukujua kama niko mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nilitaka sema hivi, mtu njoo anainuaka mwingine. Basi kudharau juu hauna kitu. Salimia jirani mwambie basi kudharau juu hauna kitu. Mwambie uko na Yesu. Yeye njoo vyote. Mwambie vile. Haleluya. Sikia nikwambie, usiogope mtu mwenye alishabarikiwa. Oh, hauyanisikia. Mtu mwenye alishabarikiwa usimuogope. Mwenye hayabarikiwa ule njoo ogope. Kwa sababu ya nini? Wewe unaweza kuwa uliuza gari leo, inaisha inatoka kutope. Meyeye 2026 anauza yenye lisha kuwa kutope. Kama ulimdharau hii mwaka, mwaka kesho na mkutana iko yulu. Na tabiri juu ya mtu hapa, Mungu akuweke yulu. Haijalishi wamekudharau, haijalishi hauna gari, haijalishi hauna nyumba, anayekujua ni Mungu. Mtu asikudharau kwa hali ya leo. Salimia jirani mwambie mtu asinidharau. Haleluya. Sikia nikwambie, kuna muda tulikuwa tunaenda ona televizio kwa jirani. Tunaenda kulima shambani, tunabeba mabriki juu tukiona televizio magharibi mwa jirani. Televizio tena ya nini? Ya noir blanc. Haleluya. Kama haukuona, haukwenda lima shambani, kama haukwenda leta majiwe, matofali, hautaona kutelevizio kwa jirani. Haleluya. Ilikuwa kile wakati ya noir blanc. Sasa leo ukikuwa na televizio ya noir blanc, tunakudelivre wewe na televizio yako. Haleluya. Haleluya. Njoo vile lazima uelewe, kuna mtu aliuzaka gari inaitwa Peugeot na vewe, akajiona yeye njoo, akasababu kama bonke naye 2025 atatembelea gari ya kisasa. Haleluya. Sasa leo mwenye alidharau mtu juu hana gari, leo kipita mwa hii barabara na Peugeot ya zamani, bana kudelivre wewe na Peugeot yako, haiko tena kuta. Ndio maana mtu mwenye hayapata usimudharau. Salimia jirani, mwambie usinidharau. Mwambie kesho ni yangu. Mwambie hata kama umefanyikiwa kiburi sikuinukie. Chapia Yesu makofi mazuri na Mungu akubariki. Haleluya. Kiburi kisisababishe dharau mtu. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza sura 17. Andiko limesema Goliati aliinuka sana juu ya Israeli. Siku 40 analamukaka asubuhi anatukana Israeli. Banakunywa chai ya matusi. Kama mko na Mungu, kama na nyie ni jeshi, mtafute mtu mmoja akuye tupigane naye. Akinishinda, tunakuwa batumwa yenu, na mie nikimshinda mnakuwa batumwa yetu. Kiburi ya nguvu. Haleluya. Biblia inasema hivi, akainuka ndani kiburi muda wa siku 40, busubuhi analamuka anatukana, Magharibi kabla hajaingia anaenda anatukana. Maandiko yanasema hivi, ikafika muda Daudi kwenye alikuwa anachunga kondoo, akakuja kwa baba yake Yese, akamwambia uende ona ndugu zako kwenye wanachunga kondoo, wapelekee na chakula. Daudi akaenda kule. Alipofika pale akasikia Goliati. Hiyo siku ilikuwa siku yenye Goliati kwa masiku 40. Goliati akasema, kama muko na Mungu mulete mtu tupigane naye. Saba nasikia baku wake na Daudi banajificha. Kila siku banajificha. Haleluya. Sikia nikuambie, inawezekana jamaa yako haijulikani, hakuna mwanaijua. Me jamaa yako itajulikana juu yako. Oh, hauyanisikia? Natabiri hivi, jamaa yako haijulikane. Inawezekana ulizaliwa mjamaa maskini yenye Saulo hajue, kwa sababu Daudi alikuwa hajulikani, lakini siku alikuwa na kichwa ya Goliati wakamjua na jamaa yake kajulikana na marafiki wakajulikana. Ndio maana nakuambia kama jamaa yenye ulizaliwa ndani haijulikani, na president haijue, na gouverneur haijue, na chef de quartier haijue, kwa ajili yako wewe, sema mie, sema mie, jamaa yangu itajulikana. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kia nikwambie, Daudi akauliza bakubwa yake, mwenye ataua huyu mupagani mwenye kona tutukana batamfanya nini? Andiko limesema bakubwa yake akamwambia, checheka, tulia. We, huyu ni mtu wa vita. We, unawaza hapa ni kukondoko na chunga. Akamwambia hii ni mambo ya vita. Wachane na yako, uende kupori, uende chunga kondoo. Hawakujua kama banamudharau na wala yeye ndio atakuwa msaada kwao. Ni yeye atabatosha mbutumwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andiko limesema Daudi akaacha bakubwa yake. Ukiona mtu hakujali, acha yeye. Tafuta mwana kujali. Na Mungu anasema namupenda wanipendao. So uko napenda mwenye hakupendi, uko napenda kaburi yako. Kupenda mwenye hakupendi ni kupenda kifo yako haraka. Bwana asifiwe. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Sasa wewe ambia jirani, ona tazidia Mungu ae. Bwana asifiwe. Achana ile maombi ya kusema ombea adui zako aishi. Hapana. Kama hakupendi na wewe usimupende. Kama nakupenda na wewe unamupenda. Haleluya. Hakuna mambo ya kuombea adui. Hapana. Akikupenda muishi burafiki. Sasa wa hivi tumeshakuwa marafiki na mzee hapa. Jua ananipenda na mimi namupenda. Haleluya. Na wewe tulishapendana. Jua haungenipenda ungeikala pale unisikie. Ulishakuwa rafiki yangu. Salimia jirani mwambie ulishakuwa rafiki ya Bishop. Mungu akubariki sana. Haleluya. Acha niambie ibutu hivi. Daudi akaacha bandugu yake wenye walikuwa na mshusha, akaenda kwa mwingine. Akabambia, bandugu, mtu mwenye ataua huyu mpagani batamupa nini? Sikia nikwambie mpendwa, ambia jirani usikuwe napigana vita ya bure yenye haina faida. Usipigane vita yenye haina faida, yenye hautaganye kitu. David alikomprendre, alielewa, akasema wakupigana na huyu batamfanyia nini? Wakamwambia, ya kwanza atakamata mke wa Saulo, ya pili mfalme atamutajirisha. Daudi akasema hapa kufa kuishi. Mwanamke, mie mchungaji wa kondoo ningepata wapi bahati ya kuoa mwanamke wa mfalme mule mpori kwesijulikani? Akasema lazima nipambane. Ambia jirani, pambana ukipigania faida. Bwana sifiwe. Daudi akaingia muvita, akaambia ule mtu, kuya nikupeleke kwa Saulo. Ndio maana nilikwambia Hautafika fasi kama hakuna mtu anakusogeza. Daudi anajua pigana, lakini kusudi afike kwa mfalme lazima mtu mwingine. Hata kama iko na Mungu, lakini Mungu atatumikisha mtu mwingine ndio afike kwa ufalme. Haleluya. Biblia inasema hivi, bakamupeleka kwa Saulo. Saulo akamwambia, unakuya fanya nini? Asema mimi nakuya mwenye atapigana na mfalme na Goliath tutamfanya. Akamwambia nitamupa binti yangu Mikaya. Ya pili nitamtajirisha na jamaa yake. Daudi akasema ona hii occasion sasa, aneparate. Jamaa yangu haijulikane, baba yangu hajulikane, kumbe nikamuua na mie batajua jina ya jamaa yangu. Haleluya. Sikiliza nikuambie, mfalme akamupa vifaa vya kupigana. Daudi akajaribu kutembea, akasikia hawezi. Maandiko amesema akavivua, akasema sitapigana na hivi. Acha nikuambie, Mungu wetu hapigane kwa wingi wa silaha. Mungu wetu anapigana kwa moyo ya unyenyekevu. Nyenyekea, Mungu akupiganie vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akavitosha akasema hivi haviko vya kwetu. Akakamata majiwe 5 na mjeleti akaenda. Biblia imesema Saulo hakumuuliza ni mtoto wa nani. Kitu mwe aliambia Daudi, mbona we ni mtoto kijana? Ulijua vya vita wapi? Ule mwenye unaenda pigana, ye ni mtu wa vita alibisomea tangu zamani. Sa weye ni wapi? Daudi akamwambia, mzee, usinipunguzie mwendo. Mie nilikuwa nachunga kondoo za baba. Dubu ikakuya, sikuikimbia, nikapigana na dubu, nikanyang'anya kondoo, nikaiua. Yaptosha, simba naye kakuya, nikapigana nayo, kisha nikashinda, nikaiua. Na hivi acha nikuoneshe hizi masikatrice, maalama ni za dubu pamoja na simba. Mungu mwenye alinitosha kwa huyu mpagani asiyetahiriwa, na leo atanitosha mu mikono ya atanitosha mikono ya simba na dubu, atanitosha mu mikono ya adui. Na inua mkono juu na tabiri, Mungu akuondoshe mikono ya adui yako. Penye walisimama kukuangamiza, Mungu akuondoshe katikati yao. Chapia Yesu makofi mazuri na Mungu akubariki. Haleluya. Daudi akaenda. Senya ameenda, anasikia tena Goliati anasema vile. Daudi akatosha mjeleti, akatia lijiwe. Na mimi nilikuwaka pale ile siku. Haleluya. Akaanza fanya hivi. Anamutisha kwanza. Haleluya. Anakamata lijiwe na mjaleti. Anarudisha tena. Anarudisha. Sasa Goliati akasema, we kijana, unakuya kwangu na mjaleti, unawazia unakuya winda ndege. Aseme leo ndege za anga zitakula maiti yako. Daudi na akarudisha akasema, mwenye ulitukana haiko mie, Bwana wa majeshi ni Mungu, mwenye ulitukana wa Israeli leo atanipa kichwa yako, ataitia mu mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Goliati akawazia ni mzaha, akaona mwenzake sana anaanza kamata mujaleti, ana charge, akakamata akamutisha. Goliati akasema, akakui. Akaona Daudi haogopi. Ambia jirani usiogopake vita. Ambia, sema na jirani, mwambie usikuwe naogopa vita ya adui. Haleluya. Boga isikusababishe ushindwe. Acha nikuambie hivi, andiko limesema Daudi akaenda haogope. Haone tena bunene ya Goliati, anaona bunene ya Mungu. Siku yenye hautaona bunene ya shida yako, ndio siku Mungu atatenda. Kadiri uko naona bunene ya shida yako, kadiri Mungu hatatenda. Juu Mungu anataka umutie kuna nafasi ya munene. Haleluya. Daudi hakuona bunene ya Goliati, akamsogelea, akatengeneza lijiwe, akasukuma lijiwe kaenda Ikapiga mulicho. Goliati kuliko anguke hivi, akaanguka hivi. Andiko limesema hivi, Daudi akakimbia akakamata upanga wa Goliati, akakata kichwa ya Goliati, akatia kichwa yake kwenye upanga, akaanza na zero inalilishaka. Haleluya. Iko naimba, iko naimba. Bamama bakasikia, bakaona tena, bakaona yule, banaona basoda ya Wafilistini bote bakafanya nini? Bakakimbia. Daudi, basoda walikuwa nyuma yake wa Israeli, wakubwa yake walimvunja moyo, wakakuya nyuma yake. Na tabiri juu ya mtu hapa, kila mtu mwalikuvunja moyo, mwalisema hautabarikiwa, mwalisema we hautafanyaka kitu, atakuya nyuma yako na ulishabarikiwa. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Daudi akasimama akaenda. Alipofika, mfalme Sauli anachungulia nini ile? Anaona kichwa Goliati. Akauliza wa pembeni, ule ni mtoto wana? Mbona hakumuuliza mbele ya mtume? Sasa yenyewe ameleta victoire, ameleta ushindi, njoo akamuuliza. Amena. Sema na jirani, batakujua sio tafanya vitu vikubwa. Ambia jirani, msalimie tu. Mwambie benye batakujua sio tafanya vitu vikubwa. Haleluya. Daudi anasimama, banamwambia we ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese. Hapo hapo bakamupa mwanamke na bakamupatia utajiri, akatajirika. Kwa sababu ya nini? Kiburi ya Goliati ilikuwa okazio ya Daudi kutajirika. Haleluya. Acha nimalizie hapa. Andiko limesema kwamba Danieli, kitabu ya Danieli sura 5, Belshaza mtoto wa Nebukadneza, sababu ya kiburi, yeye ndio mfalme numero 1, akasema siku ya karamu, mulete vyombo vya munyumba ya Mungu, vile njo ndakunywea amo muvinyo na batu yangu. Andiko limesema hiyo hiyo siku na saa Mungu akasirika, akakamata gisi anasema vile aseme, akaona mkono unajiweka kukibambazi, unaanza kuandika maandiko, na ile maandiko inasema mene mene tekeli peresi. Anatafuta bakusoma, anashindwa. Anaita bachawi, banashindwa kusoma. Na comprendre kitu moja, maandiko ya Mungu na lugha ya Mungu, mwenye haiko wa Mungu haisiki yake. Kuna mtu anaweza tabiri hapa, kama hauko kiroho hautasikia, utafikiri tu kwamba iko naleta fujo, lakini yeye anaongea kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Biblia imesema mfalme hakujua vyenye vinaandikiwa na watu hawakujua. Bakasema kuna mtu moya anaitwa Danieli, huyu anajua kutafsiri ndoto, akikuya atatafsiri. Danieli akaja akapana tafsiri. Kwa kupana tafsiri, Biblia imesema kwamba hapo hapo ufalme ukagawanyika kwa Wamedi na Wapersi. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi ya mfalme Belshaza. Bwana tusaidie sana. Kiburi ni mubaya. Kama Mungu amekuinua, jua kunyenyekea. Sikia nikwambie kitu moja hivi. Siku utaonaka mtu anatembelea gari amebarikiwa, mehana ama unyenyekevu, manake hakubarikiwa na Mungu. Mtu mwalibarikiwa na Mungu anajua kunyenyekea, anajua kuongea na kila mtu, anajua kutembea na kila mtu. Baraka zote za Mungu atakupatia, jifunze kunyenyekea, ongea na kila mtu, tembea na kila mtu. Bwana asifiwe sana. Angalau hawakujua vyenye vinaandika, lakini kuna mtu anayejua. Bwana asifiwe. Nasema hivi, maandiko yote Mungu aliandika juu yako, mchawi hataweza isoma, pepo haitaweza isoma, mwenye atajua isoma ni malaika wa mbingu. Atatuma tafsiri kwako, hautaogopa tena, lakini Bwana atakuwa pamoja nawe. Wewe tembea na Mungu.
Kitabu ya Waefeso sura 2, andiko limesema Yesu hakujiona kuwa Mungu kama ni kitu, akaacha utukufu akashuka kudunia ili kwamba adharaulike. Baada ya kudharaulika akatoka na jina kubwa lipitalo majina yote. Mungu akamuinua juu ya kila kitu kwa sababu alijua kunyenyekea. Hata shetani alijua kumupiga, hakujua kama atafufuka. Alijua kumutesa, aliona mateso yake, hakuona mateso ya utukufu atapata. Kuna mtu anaweza ona mateso yako lakini hayaona baraka za Mungu atakubariki. Hayaona utukufu Mungu atakubariki ndani. Chapia Yesu makofi mazuri na Mungu akubariki. Mungu abariki neno hili kwenu na kwangu. Amena. Shangilia Bwana. Karibu, karibu pastor.
Tushangilie tena.